Ungefanya nini kama leo ungetakiwa kulipia nauli yako ya daladala kwa kutumia takataka badala ya fedha taslimu? Pengine ungeona ni mzaha au ni kitu kisichowezekana. Fikiria uko kwenye kituo cha basi asubuhi na mapema, watu wamepanga foleni ndefu, lakini badala ya kushika pochi, kadi za benki au sarafu mkononi, kila mtu ameshikilia mfuko uliosheheni chupa za plastiki na vikombe vilivyotumika. Lakini ukweli ni kwamba kuna mahali duniani ambapo chupa ya plastiki uliyonywea maji na kutaka kuitupa jalalani ina thamani kubwa kuliko sarafu iliyo mfukoni kwako. Unaposhuka mtaani unamkuta mfanyakazi aliyevaa suti safi, lakini mkononi ameshika mfuko uliojaa chupa zilizotumika. Hajaokota kwa bahati mbaya, bali ndiyo nauli aliyojiandaa nayo kwenda kukatia tiketi ya usafiri wa umma. Habari hizi si za kufikirika, bali ni mwonekano wa kila siku katika mji wa Surabaya nchini Indonesia kupitia mradi wa mabasi ya Suroboyo Bus. Najua bado unajiuliza maswali mengi juu ya habari hii. Ngoja nikupe ukweli wake. Serikali ya mji huo ilileta mapinduzi makubwa kwa kuruhusu wananchi kulipia nauli kwa kutumia taka za plastiki. Kwa kuwasilisha chupa 5 za ukubwa wa kati au vikombe 10 vya plastiki, abiria anajipatia tiketi ya kusafiri kwa saa 2 bure. Ili kurahisisha huduma na kuepuka msongamano ndani ya mabasi, mfumo huo umeboreshwa zaidi ambapo chupa hizo sasa hubadilishwa kwenye vituo maalum vya taka, yaani waste banks, au kupitia mfumo wa kidijitali unaompa abiria pointi za nauli. Ubunifu huu si tu kwamba unarahisisha usafiri kwa wananchi, bali pia unagusa moja kwa moja maono ya dunia kuwa na taka sifuri, kwa lugha rasmi zero waste, kupitia malengo ya maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa, Standard Development Goals. Kwanza, unachangia lengo la 12 la matumizi na uzalishaji wenye uwajibikaji kwa kuhamasisha jamii kurejeza plastiki badala ya kutupa ovyo mitaani au baharini. Pili, unaisaidia lengo la 11 la mji endelevu kwa kupunguza msongamano wa magari binafsi na kushawishi matumizi ya usafiri wa umma. Mwisho, unachangia lengo la 13 la kitendo cha hali ya hewa kwa kupunguza gesi chafu zinazotokana na uchomaji wa taka za plastiki. Mfano huu kutoka Indonesia unadhihirisha kuwa changamoto kubwa za mazingira hazihitaji gharama kubwa kutatuliwa. Wakati mwingine suluhisho linahitaji tu fikra mbadala, kugeuza kile tunachokiita takataka kuwa fursa. Ikitokea mfumo huu ukiwekwa pale kwenye vituo vya mwendokasi, je, utabeba chupa na kwenda kukatia tiketi au tuendelee na matumizi ya hela, chupa tuwaachie wengine? Mimi ni Gladness Joseph. Makala hii imeandaliwa na Masu Brand.